Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya hapa nazungumzia si wengine bali ni Young African, mabingwa msimu uliopita. Uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara, wakiweza kutamba na kuweza kujipiga kifua kwa kuweza kuondoka na makombe matatu. Ukiweza kushuhudia ngao ya jamii, ligi kuu pamoja na kombe la FA, waliweza kuwa ni sehemu ya watu ambao waliweza kuchukua vikombe hivyo. Sasa msimu huu umeweza kuanza na msimu uliopita kuweza kumaliza vizuri wakiwa wote. Hapa nazungumzia ni baada ya kuweza kusikia taarifa kuhusiana na afisa habari wa klabu ya Young African Bwana Haji Sunday Manara kuweza kupigwa nyundo nzito na shirikisho la soka la Tanzania TFF baada ya kuweza kuzinguana na rais wa shirikisho hilo Bwana Wallace Karia. Uliweza kushuhudia ilikuwa ni kwenye mechi ya kombe la FA ambapo iliwakutanisha Yanga dhidi ya Coastal Union. Uliweza kutokea timbwili pale kurushiana maneno kwa hapa na pale kati ya msemaji huyo pamoja na rais wa shirikisho la soka la Tanzania TFF akiweza kuingia kwenye migogoro kama hiyo. Sasa hatimaye kamati iliweza kukaa na kuweza kupitisha kile ambacho kilichoweza kudaiwa kwamba ni hukumu kwa Bwana Haji Manara, ikiweza kumtaka aweze kusimama ama kukaa nje ya masuala ya soka kwa miaka 2 pamoja na faini ya shilingi milioni 20 kuweza kulipa faini kama sehemu ya kuweza kupata ile adhabu ya makosa ambayo aliweza kuyafanya. Hatimaye akaweza kukata rufaa Bwana Haji Sunday Manara, na rufaa yake ikaweza kukubaliwa kwa namna moja ama nyingine, wakaweza kumpunguzia adhabu ikiwemo miaka 2 ikabaki kusimama pale pale kama sehemu ya hukumu yake, lakini kwenye masuala ya milioni 20 ikawa ni swala la kuweza kumpunguzia, ikabaki milioni 10 tu peke yake. Sasa taarifa zingine za ndani zimeanza kuenea jioni ya siku hii ya leo zikidai kuhusiana na Bwana Haji Manara kuweza kuachiliwa kama ilivyokuwa kwa Tuisila Kisinda. Kumekuwepo na peji nyingi za wanayanga wakiweza kulizungumzia swala hili wakidai kwamba taarifa za ndani kwamba Bwana Haji Manara anakwenda kuweza kuachiliwa, kwamba kupunguziwa adhabu ile ya miaka 2. Sasa unafahamu kwamba Haji Manara wiki hii alikuwepo pale kwenye makao makuu ya Tanzania Dodoma, na aliweza kuhudhuria moja kati ya vikao vya bunge la Tanzania, na alikuwa ni moja kati ya wageni ambao waliweza kualikwa ndani ya ukumbi wa bunge. Sasa baada ya utambulisho wake kuweza kutambulishwa kama sehemu ya wageni ambao wapo siku hiyo ndani ya ukumbi wa bunge, wabunge walipiga shangwe kubwa sana kwa Bwana Haji Manara, na moja kati ya watu ambao walikuwa ni wabunge, lakini haikufahamika ni mbunge gani, kwa sauti ambayo ilitoka aliweza kuwaambia TFF mwachilieni ama mfungulieni Bwana Haji Manara kwa kile ambacho kilichoweza kutokea mpaka TFF kuweza kumfungia. Kwa hiyo watu wanagusanisha taarifa ya huku na huku kwamba labda Bwana Haji Manara msamaha Labda umepita, labda viongozi walienda kuomba msamaha kule kwa nanilii, wakiweza kumwomba bwana waweze kumpunguzia adhabu. Kwa hiyo tutegemee kuweza kusikia tamko labda TFF lenyewe litakuwa linasema vipi kuhusiana na hiki, maana kamati ilikaa na walivyokaa wakapitia wakapata maamuzi ya mara ya kwanza, maamuzi ya mara ya pili, labda kuna maamuzi ya mara ya tatu yatakayokuja tuweze kutegemea kuhusiana na swala hilo, kuhusiana na bwana Haji Manara. TFF watatoa majibu yao na Haji Manara mwenyewe unafahamu kwamba huwa akawii, anaweza akaitisha place kuhusiana na taarifa hii, kuhusiana na yeye kuweza kuachiwa ama je ataendelea kutumikia adhabu yake ya miaka.